Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Citizen Nipashe, nasi tukiendelea kukufahamisha tulokuandalia ni kwamba Baraza la Wazee wa Luo limeshtumu mgawanyiko ndani ya chama cha ODM na kutoa wito wa mazungumzo kati ya mirengo inayozozana. Kwenye mkutano na Waziri wa Hazina Kuu ya Kitaifa John Mbadi, baraza hilo limeelezea wasiwasi kuhusu uhasama ndani ya chama hicho miezi minne baada ya kifo cha aliyekuwa kinara wake Raila Odinga.
And I will tell you that the things that you are seeing happening today did not start yesterday. They started when Raila was alive, although they were muted. But what we are telling them is, can you come and tell us why you strongly feel that you want to go the other side? Because in Kenya, there are just two political groupings. Let's not lie to ourselves. So if you don't want to work with Ruto, who do you want to work with? You want to work with Uhuru, Wamunyoro, and the rest?
Efforts to keep ODM united, intact, and have impact in the political scene. Agenda number 2, how we, the Luo elders, can mobilize huge support to the broad-based government, especially during the 2027 elections.